Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wasio Waislamu, tunaendeleza mada inayosema kweli mizimu ni watu waliokufa. Kweli mizimu ni watu waliokufa. Ukiwa ni mwendelezo wa mada hii leo tukiwa ni namba 5. Tumezungumza namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4, na leo kwa idhini ya Allah tunazungumza namba 5 ambayo pia na kwanza kabisa tuliomalizia mwishoni tulizungumzia mzimu ambao unawekwa na wachawi, kwamba ni jini anawekwa na wachawi, alafu anafundishwa kwamba atakuwa anasema yeye ni fulani. Kwa mfano kama umeitwa jina katika ukoo, basi na mchawi akijua jina lako la ukoo na akajua mnakotoka na wapi nyumbani kwenu ni wapi, atamweka jini na atamfundisha kwamba utakuwa unasema wewe ndio fulani, yani kupitia jina hilo, kwa sababu majina ni majina ya kurithi. Kwa hiyo atakuwa anasema ni jina hilo lilokuita la bibi yako, ndio ni yeye atakuwa jini anapanda anasema mimi ni fulani ambaye ndio bibi yake, ndio mwenye jina hili. Mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Kwa hiyo utasema wewe ni mzimu, lakini hapana, huyo ni jini, hakuna mzimu kabisa. Huyo ni jini ambaye kawekwa na wachawi. Na ndio utaona watu wengi wanahangaika sana katika tiba, hawezi kupona. Utakwenda kwa mganga, jini atajitokeza, kwa sababu jini atazungumza na majini wa mganga, watadanganyana. Hiyo ni siri yao kubwa sana. Watu wengi hawajui kwamba jini wako uliorogewa wewe na jini wa mganga huwa wana mawasiliano, kwa sababu hata waganga wengi pia wamerogwa tu. Nilisema tutaandaa kipindi pia kwa ajili ya hilo, kwamba akifika tu ile mchawi, ile jini mchawi uliowekewa na mchawi akijinasibisha na jina lako, atawaambia, atabonyezana, atazungumza na wale majini wa mganga ambao sisi huwa hatuelewi wanavyozungumza. Lakini huwa kuna mawasiliano, watamuuliza wewe umewekwaje hapa, umewekwa na nani? Ndio utaona kuna wakati fulani hao waganga wanapatia katika ramli zao. Si kweli wote wanakosea, kuna ambao wanapatia, lakini sio kwamba wana akili sana, kwamba wana uwezo mkubwa. Mara nyingi wanapatia kwa sababu ya kile kitu ulichowekewa kwenye mwili wako, ulichorogewa, kinawasiliana na wale majini wa mganga, basi wanapata taarifa zako. Pia ni somo nimesema tutaliandaa kwa urefu zaidi ili watu wapate faida. Watu wengi wanapotea sana na maramuli haya. Akifika kwa mganga akimsema alivyo, alikotoka, nasabu yake, amekujaje, amepata madhara gani njiani, yani anaweza akaona kama huyu ndio hapa ndio nitapona kabisa. Kumbe kujua hayo ni kitu kingine na kupona ni kitu kingine. Hayo kayajua tu kupitia huyo jini uliorogewa, kawasiliana na jini wa mganga, wale majini wa mganga wamempa taarifa mganga, na mganga amekueleza kile ambacho jinsi ulivyo. Kwa hiyo ni tutakuja kuzungumza tukinukua hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hilo. Kwa hiyo huyu jini ambaye amewekwa na mchawi kama tulivyosema, akifika kwa mganga anajisema mimi pia ni jini mchawi kama mnavyoniona, anawaambia majini wale wa mganga, lakini pia na nyinyi si mmepata uganga hapo kupitia hivyo hivyo, na nyinyi si mlitumwa kama wachawi. Kwa hiyo naombeni na mimi mwambie mimi ni bibi yake. Kwa hiyo kuna siri fulani ambayo hata mganga hawezi kujua, lakini majini kwa majini wao wanajua, kwa sababu hata kwa wale walioko kwa mganga, huyu mganga pia alirogwa tu, lakini hakutibiwa, maskini hakupata njia sahihi za kuondosha tatizo, basi naye akaamini na mizimu. Kwa hiyo ndio utaona huyu naye akisha huyu ndiye amewekwa na wachawi pia, huyu aliyerogwa pia kaenda kwa mganga, majini wa mganga pia wamemwambia huyu, wamemwambia hivyo hivyo kwamba kuna jini, kuna bibi yako anataka uganga na kadhalika na kadhalika.
Lakini ni mipango tu ambayo majini kwa majini wanafanya. Ndio utaona leo kila mganga na mganga wake, kila mganga na mganga wake, hao wana shida tu hawa. Wanatibu watu lakini bado wanaumwa, wanatibu watu lakini bado na wao ni wagonjwa kwa sababu hawakutibiwa. Ni majini hawa walizungumza, walipeana signal, wanazojua wao, wakukubaliana kwamba hata sisi tunataka tuwe kama nyinyi, nyinyi naye pia mmepata uganga hapo, sisi tunataka uganga. Kwa hiyo kuna mizimu ya sampuli hiyo ambayo ni majini tu hawa. Kunaga mizimu, bibi amekufa, bibi yuko kaburini, afu anakuja tena duniani kusumbua watu. Bibi akifa roho iko kaburini, kama tulivyosema katika mada nambari 1. Roho iko kwa Allah, mwili uko kaburini unaliwa na wadudu. Roho iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roho haiwezi kutoroka kutoka kule kwa Allah. Allah akatunza, anatunza vitu vyake, alafu vinaibiwa na watu au majini wanaiba tena, roho zinarudi duniani zinakuja kusumbua watu. Au huo ni majini kama tuliweza katika mada zingine namba 1, namba 2 na kadhalika. Ukitaka faida pitia zote ndio utafaidika. Ukitaka upate somo hili likae sawa sawa, tafuta zote, nambari 1, nambari 2, nambari 3, nambari 4, na leo tunazungumza nambari 5. Kwa hiyo namba hiyo ndio hali halisi kwamba hakuna mizimu, ni majini pia wanawekwa na wachawi kama tulivyosema kwenye namba 3. Kwa namba na wachawi anasema jina lake ni, anasema jina lako lililoitwa la ukoo kwamba ndio yeye, ndio babu yako. Sasa huyo ndio yupo, anataka hiki, anataka hiki. Utafanya yote ambayo anakuagiza huyo jini, lakini huyo anajifanya mzimu anakuagiza, lakini huwezi kupona. Utakuwa unahangaika kila leo, hata kama utapata unafuu, ni yeye tu ametengeneza mazingira hayo na amekubaliana na jini wake na mganga na mchawi wake kwamba utakuwa unamwachia achia kidogo, akivaa bangili zile unamwachia achia kidogo, lakini anaendelea kuwepo, kuendelea kukudhuru. Huyu sasa ndiye akikaa siku nyingi anakaribisha wengine, majini wengine kwa ajili ya kufanya uganga. Yani wao kwamba yule kwa sababu yeye kafungwa na wachawi ana uwezo wa kukuotesha dawa na kadhalika. Kwa hiyo anakaribisha wengine ambao wanaweza kuwa wanatoka wanakwenda huko wanajifunza na wao dawa kwa wengine, alafu anakuja na kuotesha dawa fulani, ukimtumia huyu atapona. Na kweli ukimtumia mtu ukimpa atapona. Lakini hao ni majini tu, wala sio mzimu, sio mzimu kabisa. Kabisa. Watu wanateseka, wanahangaika mpaka unaona huruma. Yaani mjini ameshakaa kwenye mwili wa mtu wa mganga, mganga ameshajiona kwamba kweli hiyo ni bibi yake. Kazi yake utaona ni kutazama kwenye ramli, ni kufanya eti anamtazamia ramli kwa sababu yeye ndio mzimu wa nyumbani, ndiye anajua. Hapana, hao ni majini tu. Haya haya makisimba, haya haya manani haya limekaa kwenye mwili wako, limejifanya ni bibi yako, lakini lilikuja wewe umerogwa tu. Baada jini mchawi akawakaribisha wale majini wengine na wakawa mnafanya kazi za uganga, na kweli mtafanikiwa sana na mtapata pesa sana, lakini pesa zenyewe sio pesa halali, ni pesa chafu, ni pesa ambazo bila kutubu, mkafa bila kutubu, basi ndio mtakuwa na hasara duniani na kesho akhera. Ndio utaona leo watu wanateseka, wanaumwa, tuna uganga wao ni wagonjwa, lakini hao walirogwa na hawakutibiwa, kupata tiba sahihi, na wakawa jamaa wale majini hao wakahitaji kufanya uganga, wakaribishana. Lakini katika faida wanayopata ni faida za ovyo ovyo tu, utachinja kuku, leta hiki, utachinja njiwa, vidamdamu vile wanakula ndio watakuwa wanafaidi katika kazi za uganga wa majini. Kwa hiyo na wewe utapata pesa, utajenga nyumba, utanunua ng'ombe, utanunua mifugo mingi utapata, lakini utakuwa mtumwa wa shetani, na ukifa katika hali hiyo utakwenda motoni. Lazima tujitahidi sana sana tunaposikiliza maneno haya, ujilazimishe kuacha mambo hayo, ni mambo mabaya. Tafuta njia sahihi, uende utibiwe, ukae sawa. Kwa hiyo leo nipenda nizungumze hii namba 5, nipenda nizungumze mzimu ambao wa kupewa nyumbani, yani mzimu wa kupewa nyumbani. Kuna watu wanaamini nyumbani amepewa mzimu, ana mzimu wa nyumbani. Ana mzimu wa nyumbani. Hii nayo pia ni sio mzimu kama ni bibi au ni babu. Huyu ni jini, ni jini ambaye ima wazazi kati ya wazazi wako au wote kuna ambao ni wachawi. Sasa akiwa mchawi, ima mama, ima baba, ima bibi, basi anaweza akaona katika watoto au katika wajukuu nani ambaye anaweza nikamrithisha hii kazi yangu. Kwa hiyo atachofanya, atamchukua jini na atakuchanjia wewe huku akimsemeza, na unaweza wewe ukawa unaona kama unamuota.
Unaweza kuwa unamwona kama unamuota bibi anaingia chumbani kwako, umelala, anakuchanja, anazungumza zungumza na wewe. Unaweza kuona kama ni njozi, anakuagiza agiza vitu fulani, mjukuu wangu nataka uwe hivi, nataka uwe hivi, nataka uwe hivi. Wakati mwingine unaweza ukamuuliza bibi, nimekuota leo unaniambia hivi na hivi na hivi. Bibi utaona anavunga, anakataa, mimi hapana na nini, hamna. Yani huyu anakuandaa wewe uwe mchawi. Kwa hiyo atakuchanjia hivyo vitu kwenye mwili, ndio asipovichanja vizuri, visipokaa vizuri, unaweza kuwa unaumwa kichwa, unaumwa nini, kila siku unateseka na maradhi. Na akishakosea kukuwekea vibaya pia namna kuweka vizuri, naye pia kukirudisha akikae sawa hawezi. Ndio utaona wale watu wanaenda kwa waganga, wanaambia huyu ni bibi yako. Kuna watu wameteseka na uzazi, anaenda kwa waganga wanamwambia huyu ni bibi yako, ukirudi tu kwa bibi yako utakaa vizuri, utapona na utapata mtoto. Watu wanarudi kwa bibi zao, wakifika kwa bibi zao anamwambia bibi, mimi nimeambiwa tatizo ni wewe, wewe ndio wewe, kwamba mzimu wako ulio kwenye mwili wangu ndio wewe, kwamba wewe tu ndio nini, nikirudi kwako kuna vitu utanifanyia na nitapata mtoto. Hiyo wakati yani hiyo huwa ni ukweli, wala sio masala. Yule bibi alichanja kitu kwenye mwili wako akikukaa vizuri. Sasa kile kitu kinakusumbua, ima anakifanya hivyo makusudi mpaka ukubali kila anachokuotesha usiku kukupa. Kuna wengine kabisa anaota anapewa na bibi afa anakikataa kitu. Unapokuwa unakikataa, bibi lazima atengeneze mazingira mpaka ukubali. Kwa hiyo bibi atakufunga, utaacha kuzaa. Kwa hiyo utahangaika huko, utahangaika huko, uzazi, watakwambia rudi kwa bibi yako. Ukirudi kwa bibi, unaporudi kwa bibi yako nyumbani, unapofika nyumbani, utafika kwake, utakuja na vizawadi zawadi, utampa, utalala hapo. Lakini utamweleza shida yako. Utamweleza shida yako, utaona bibi atakataa, wengi wanakataa kabisa. Lakini anaweza kukataa live, mkiwa live, lakini usiku atakufuata umelala, atakwambia mjukuu wangu, mimi nataka ufanye hivi, utafanya hivi, na ukikubali hichi ninachokupa utazaa. Kwa hiyo utakipokea hicho kitu, utaona si unataka mtoto ndio kakuleta, utapokea hicho kitu na atakuchanjia vizuri vizuri, atakuwekea sawa, utaona kama ni njozi unaota, lakini ndio umekubali uchawi, ndio bibi amekupa uchawi. Na kweli unaweza ukaenda ukapata mtoto, lakini unapata mtoto tayari wewe umekushakuwa mchawi. Wako watu wamepata uchawi lakini bila ridhaa yao, bila kuutaka. 90% ya wachawi wengi ni uchawi wa kurithishwa, wanapewa tu na wazazi wao bado mdogo mdogo bila yeye kujua. Na dalili zake ni utakuwa unaota bibi anakuchukua bado yeye mdogo, anakubeba mgongoni, mnapita kwenye pembe za nyumba, mnakwenda huko, mnaroga kabisa, unaona wanawanga, unaenda kwenye watu wengi wamevaa nguo nyeusi, wamepaka unga mweupe kwenye usoni, na utakuwa unaona vitu hivyo vinakutokea tokea, unaenda kwenye watu wengi wanakula nyama, wanafanyaje? Unaona bibi baadaye akimaliza anakubeba tena, mnarudi bado kadogo kadogo, utaanza kuwa unaota ndoto za hivyo. Ukianza kuota ndoto za hivyo, basi jua huo ni bibi yako kakuwekea jini, na huyo jini atamnuiza namna atakavyokuwa anakutoa nje, haya anakusaidia katika kazi za kuroga, na atakuwa mambo mengi sana, anakulinda na huwa anamwagiza huwa unamtoa nje, umwezeshe kuwa anatoka. Ndio utaona mtu ana mchawi anapita kwenye pembe za nyumba anakwenda kuroga. Sio kwamba ni mzimu ule, ati mzimu huyo ni jini alichanjiwa kwenye mwili wako na akanuizwa au anafanya hivyo. Na utaona ndio wachawi wengi, hata kama amelala ndani, hata kama anaumwa, hata kama hataki kwenda kuroga, utaona lazima atatoka. Sio kwamba anatoka yeye kwa khiari yake, ni kile kitu alichochanjiwa kwenye mwili kikawa kinanuizwa hivyo. Lazima yakifika masaa yale utatoka tu, uwe unaumwa, au vyovyote udhaifu wote utakaokuwa nao, unaumwa au umechoka au lazima utoke uende kuroga. Lakini unatolewa na hicho kitu ambacho umechanjiwa, ambaye ni jini wala sio mzimu. Kuna watu wanasema ni mzimu la kwetu, limzimu. Hakuna limzimu, yani ni jini, sio mzimu kwamba ni bibi alitoka, ni bibi ametoka kaburini, sijui yupo anashakufa, anakutokea tokea na anakufanyia matendo hayo. Hapana, ni jini ambaye ulichanjiwa na wachawi, Na bibi yako, kwa sababu bibi alikuwa mchawi, kwa hiyo akataka na wewe uwe mchawi. Sasa watu wa aina hii ndio utakuta utakuwa unaona sana jambo likitokea kwa bibi umeshalijua. Kadhalika na wewe hivyo hivyo, jambo likitokea kwako bibi ameshajua. Mjukuu wangu umekuwa hivi, na sasa kuna simu naona watu wanapigiana simu. Hivi imekuwa hivi, imekuwa hivi. Hey, hata mimi bibi nimeota hivi na kweli. Mawasiliano hayo ukiona huko hivyo sana na bibi yako, kuna vitu bibi amekuchanjia. Kwa hiyo mtaona kama ni mzimu wa nyumbani, mimi na mzimu wa nyumbani, mzimu wangu wa nyumbani mkali sana. Mambo yakitokea nyumbani najua nilizungumza katika namba 2. Kwa hiyo ndugu zangu na wale Waislamu na wale sio Waislamu, tutahadhari sana mambo haya. Ni mambo ambayo ni hatari, lakini ndivyo wanafanya. Pia ingine ambayo nitaka nizungumze ni mzimu wa viumbe kama nyoka, ndege, wadudu, wengine siafu, wadudu wale siafu kama siafu, nyuki, wadudu hawa chungu, sijui wadudu chungu, sisimizi hawa. Ni vitu ambavyo wengi wameviona kama ni mizimu ya kwao. Yaani mtu anasema akiona nyoka fulani anaingia ndani mwake anasema huyu nyoka huwa hatumuui. Huyu nyoka na kila mwaka anatoka anakuja hapa na nini? Huyo ni wa nyumbani. Watu wamepotea sana na dini zao. Watu wanakwenda makanisani, wanakwenda misikitini, bado wanakubali kuna nyoka wa kwao maskini. Huyu ni jini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam sisi katufundisha Waislamu kwamba hao majini wako tabaka na tabaka. Kuna ambao wanatambaa chini, kuna ambao wanapaa juu na kadhalika. Sasa huyu ni jini ambaye anaishi na nyinyi na anakuwa anatokea kila mwaka. Sasa akiwateka zaidi, akiona awateke zaidi, anaweza kuwa anawatokea kila mwezi fulani, kila mwezi fulani na tarehe fulani. Sasa mtakubali kabisa, mnasema hii ni mizimu ya kwetu. Mtaona mtaipa pombe, mtaipa nini, na wengine wanapa asali, wanaona wanahangaika, anamwekea hapo unga, anaweka hapo nini, maskini we. Lakini utamwona huyo anakwenda msikitini, anakwenda kufanya ibada, lakini bado anaabudu tena. Kuna vitu vingine viko nyumbani kama vinamtokea nyumbani kama nyoka au ni majini. Yaani jini kujibadilisha nyoka ndio maumbile Mungu amewaumba hivyo. Anaweza akafanya hivyo jini akabadilika kawa nyoka. Tutamsoma tu katika dalili, katika aina za majini biidhnillahi taala, tutafundishana. Kwa hiyo wako ambao wameabudia nyoka kabisa, nyoka anaabudia nyoka, na kuna wengine kabisa huyu nyoka hawawezi kumuua, kwamba ni mzimu wa kwao, kama ule ukanda wa huku Mara, Musoma huku wa asilimia kubwa watu hawawezi kumuua chatu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na huu ni msiba mkubwa kwamba yeye hawezi kumuua chatu. Utaona wakimuona chatu watamtunza tunza, watamchukua, watamweka kwenye mfuko, wataenda kumpeleka mbali kabisa. Hawawezi kumuua akiamini kama kwamba akimuua na yeye atadhurika nyumbani, wataukufa wote au wataugua wote. Yaani kuna miko ya namna hiyo, lakini wanaamini hili ni mzimu la ukanda huu kwamba ni ndilo sijui nitumie jina gani. Yani ndio kuabudu kwenyewe, kwa sababu ukaona kama kitu huwezi kukifanyia ubaya na ukiogopa kwamba kitakudhuru, kumbe mwenye kudhuru ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndio kila kitu tunatakiwa tumuogope Allah. Lakini kuna watu wanaogopa nyoka zaidi ya Allah, wanamuogopa chatu zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni msiba. Hakunaga nyoka anadhuru watu, hamna. Hamna kabisa eti kwamba ukifa atakudhuru, au kwamba ukimuua atakudhuru. Mwingine ukimuona chatu amekufa atakudhuru. Unaona mtu akipita karibu na nyoka aliyekufa atatema mate huku, unaona kanda ya huku, akiona akipita mwanamke mwenye mimba akiona nyoka anatema tema mate, anapata paka anapaka paka kwenye tumbo. Na hapana kabisa, ni mambo ya upotovu kabisa haya. Hakuna nyoka anaweza kukudhuru wewe, nawaambieni kabisa. Ukitaka wewe uamini maneno haya ninayokuambia, muue chatu ukiwa wewe mwenyewe, wewe na Allah, wewe na Mola wako tu. Na baada ya kumuua chatu usimwambie mtu yeyote, hata mkeo. Yaani wewe nyamaza, hutopata madhara yoyote. Tatizo linakujaje? Watu wanapoua chatu, watu si wanaona. Wakati mwingine unaua katika hadhara ya watu wengi, watu wamekuona. Watu wanapokuona Wachawi pia tayari watapata taarifa zako, maana itakuwa gumzo katika sehemu kama hizi. Ukiwa chatu ni gumzo kubwa, ni story hiyo mtaani. Sasa watu wakisha kusema umeua nyoka, ina maana watu watakushangaa, huyu ameua chatu, sisi huko hatui chatu. Wachawi sasa hapo ndipo wamepata dili la kukuchukua wewe msukule. Watakaa vikao vya usiku, watakuzungumza na watatafuta namna gani ya kukupiga. Kwa hiyo watachokifanya wachawi, atakuwekea jini na atamtengeneza jini ile, anaweza kutengeneza mabaka mabaka katika mwili wako mithili ya chatu. Yaani jini ni kiumbe wa ajabu kabisa. Jini anaweza kubadilisha mwili wako ukawa kama nyoka ngozi. Jini anaweza kubadilisha mwili wako ukawa njano, ukawa vyovyote anavyoweza. Kwa hiyo ni viumbe ndio maumbile yao. Kwa hiyo anapomweka, anapokupakia zile dawa usiku imo umelala au amekutega njiani, basi anakuwa amenuizwa hivyo. Sasa jini akishakaa kwenye mwili, basi utaona mtu kweli, unaona ngozi yake inaanza kubadilika. Unaona watu huyo huyo kama ni jirani, kama ni mtu wa karibu na nyinyi, unaona ni mtu aliyefanya kitendo hicho, unaona anaanza kusambaza maneno kwa watu, tuliwaambia hao, hiyo ni chatu. Unaona wakusikia tayari, unaona mmoja ameanza, huyo huyo aliyeua ameanza chatu na nini, chatu kwenye mwili, mnamuona alivyo, ile chatu lile aliua. Basi maneno maneno atasambaa mtaani, utaona watu watapaniki, watu wanahangaika, watu wanaenda kwa waganga, sisi tutakwisha, huyu nyoka huyu ndugu yetu aliua nyoka. Utaona watu watahangaika, watumia gharama, watumia mali nyingi, watamaliza kwa ajili ya huyu jini. Huyu jini tu, jini kawekwa na mchawi na kafundishwa, kafungwa hivyo kwamba hawa anakubadilisha ngozi na kweli utaona huyu anaweza kafa, utaona mwingine huyu jini anahamia tena kwa mwingine katika ukoo, akifa anahamia kwa mwingine. Yeye tutakuja kuisoma pia katika vipindi vingine jinsi watu wanadhurika na ule maradhi ya ukoo. Yaani kuna watu walishaamini sisi tunaangukaga kifafa, sisi hapana. 99% watu wamerogewa kitu kimoja, kitu kile kikimaliza huyu kinahamia kwa huyu, kikimaliza huyu kinahamia kwa huyu, kikimaliza kinahamia kwa huyu. Jini tu hawa majini wanatumika hao. Ni somo ambalo tutakuja kulifundisha katika vipindi vingine. Kwa hiyo nifuatilieni sana mada hizi na mtapata faida, na kwa ajili ya familia zenu pia na jamii kwa ujumla. Tukielimika basi tutakuwa tumesaidia pia jamii sisi sote. Kwa hiyo nadhani ndivyo hivyo kwamba jini hakuna mizimu ya nyoka nini, ni viumbe ambao ni majini tu ambao wanaweza kujibadilisha hivyo. Na nyoka kweli yupo nyoka, chatu mwenyewe sio jini, unaweza kumuua chatu, lakini watu wabaya tu wachawi wakapitia humo humo na kweli wakakudhuru. Kwa hiyo ukitaka uondoshe mtihani huu, wewe nenda kwenye dua tu, akusomee dua, huyo jini akisha, hamna cha ujinga ujinga huo tena. Akifunguka kaisha huyo jini, hamna cha eti ukoo utadhurika. Au ni wachawi tu wanafanya dhuluma. Na Allah nawahusia pia umuogope Allah. Hii dunia ni fupi tu. Waliowapa uchawi wako wapi? Waliowapa uchawi si pia wamekwisha kufa. Kwa hiyo hata nyinyi mtaondoka duniani. Sasa utaondoka duniani aliyakuwa wewe ni mchawi, na Allah hawezi kuwasamehe wachawi. Allah hawezi kuwasamehe washirikina. Katika jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, katika mambo ambayo watu wa aina tatu hawawezi kuipata hata harufu ya pepo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na mtu mwenye kutegemea uchawi, mtu mwenye kuaminia mauchawi yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawezi kuipata hata harufu ya pepo. Kwa hiyo tutahadhari sana mambo haya, ni mambo ambayo yanawatoa watu sana watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya nyuki, wadudu, yani hata hao nyuki ni majini tu, majini tu wanatengeneza vitu kama hivyo, wanakuja hapo kila mwaka, watakuwa wanakuja hapo, lakini lengo la shetani alimwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wengi atawapoteza. Wengi wanaenda makanisani na msikitini, lakini bado nyumbani kuna mamizinga ya nyuki kama ni mamizimu, kuna madudu yanayotokea wanasema ni mamizimu, hivyo hivyo na kadhalika. Wote hawa ni upotovu tu, ni katika njia za shetani. Tujiepushe sana na vitu hivi. Pia kuna kuile kuotaota wadudu, unazora wadudu fulani, ukishaendekeza kwamba hawa wadudu ni wa kwenu, basi utakuwa unawaotaota. Huyu ni jini tu yuko kwenye mwili wako, anakuotesha hao wadudu. Ni jini tu yuko kwenye mwili wako, anakuotesha tu hao wadudu. Kwa hiyo tutahadhari sana vitu hivi, wala sio kwamba ni mzimu, ni wadudu tu hao ambao jini anakuwa anakuotesha. Kuna watu wanahangaika kisha otaota hivyo, basi utaona atasafiri atarudi kwao, mimi naota sana hawa nyuki wetu, naota hivi na hamna. Huyo ni shetani tu wa kijini ambaye Anawapoteza nyinyi. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika hayo, na msubscribe channel yetu kwa ajili ya kutusapoti, na pia comment zenu, na una like, una share kwa watu wengine pia, ili wapate faida. Ukishare kwa ndugu yako pia akafaidika, akaelimika, akajisaidia yeye pamoja na familia yake, utakuwa na sehemu pia katika hilo, na wewe Allah atakulipa. Sisi tunafanya haya yote kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 07 kwa ushauri labda 0767 68 48 18 au 0621 047 314. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale tulipokosea basi tunaomba tumuone kama ni mapungufu ya binadamu, ndivyo tulivyoumbwa, na pale tulipopatia pia tunaomba dua zenu, zidi kutuombea, Allah tutie nguvu na Allah tuhifadhi pia na kila shari katika dunia hii, na pia sadaka hii pia wafikie wazazi wangu ambao wamenilea pia na mimi nimefikia hali kama hii ya kuweza kuelimisha watu. Walinilea vizuri na kwa hiyo sina budi pia kwa sadaka hii na wao kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka hii pia iwafikie katika makaburi yao, kama wako katika magumu Allah aondoshe magumu yao, kama wako katika kheri Allah awazidishie kheri zao. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu alayka, wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.